Na kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua kujiandaa na mechi zao zijazo za ligi kuu bara, huku kocha wao Nasreddine Nabi akikomaa na gym kabla ya kurejea kuwapigisha tizi la uwanjani. Lakini kuna mastaa wasiopungua sita wapo kwenye vita nzito kabla ya dirisha dogo halijafunguliwa la usajili. Fahamu ile ndio. Hii ni Talent Online TV bwana, ungana na sisi Instagram na Facebook, lakini pia YouTube usisahau, ni kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Basi unaambiwa ipo hivi. Ubora wa kikosi cha Yanga unawaweka kikangoni mastaa hao sita kabla ya dirisha dogo la usajili halijafunguliwa mwezi ujao na kufungwa Januari mwakani. Sasa wachezaji hao sita wameonekana kushindwa kuliwasha ama kuliwakilisha benchi la ufundi la Yanga kuwapa nafasi ya kucheza katika mechi sita zilizopita za ligi kuu, na hivyo wana michezo sita pekee ya kujitetea kabla ya dirisha dogo, vinginevyo wanaweza kufunguliwa milango. Mechi hizo sita ni dhidi ya Namungo FC, Mbeya Kwanza, Simba, Tanzania Prisons, Biashara United na Dodoma Jiji. Licha ya kamati ya usajili ya Yanga kudai ni mapema kuzungumzia suala la usajili kwa sasa, ni wazi kwamba wachezaji hao sita wanapaswa kujituma vilivyo ili waanze kupewa muda wa kucheza, vinginevyo watajikuta katika wakati mgumu. Nukuu, anasema ni mapema sana saizi kuzungumzia usajili kwa sababu timu inashinda na ubora wa wachezaji unaonekana. Kuhusu usajili au kutokusajili inategemea na uhitaji wa kocha, alisema makamu mwenyekiti wa kamati ya Dar es Salaam Young Africans Mshindo Engineer Hersi Said. Kumradhi. Mabeki wawili wa kushoto Ali Msaleh na Yasin Mustafa ndio walio katika presha kubwa zaidi kutokana na ushindani wa namba walionao kutoka kwa wachezaji wengine wawili wanaotumiwa katika nafasi hiyo. Kocha Nabi amekuwa akitumia ama akimtumia zaidi kinara Kibwana Shomari kucheza upande huo, huku kwa sasa chaguo la pili akionekana ni David Bryson ambaye awali hakuonekana uwanjani kutokana na majeraha. Lakini sasa uwepo wa wachezaji wanne wanaocheza katika nafasi moja unatengeneza mazingira magumu kwa mmoja wapo kati ya Sini na Adim kubaki Yanga kwa muda mrefu, na huenda mmojawapo au wote wakapunguzwa au kutolewa kwa mkopo kupisha usajili wa wachezaji wa nafasi nyingine. Upande wa beki wa kulia Paul Godfrey Boxer pia anatakiwa kufanya kazi ya ziada kuishawishi Yanga ibaki naye, kwani anaonekana kushindwa kuhimili ushindani wa Shaban Juma na Kibwana Shomari. Wengine walio katika presha kubwa kwa sasa ni kwa na hapana shaka wanalazimika kupambana vilivyo ili kukwepa panga hilo. Ni winga Deus Kaseke, kiungo Saido Ntibazonkiza na mshambuliaji Ditram Nchimbi. Kazi ipo kidogo hapo, kwa hiyo lazima wajipange inavyotakiwa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.